Ndio maana mimi nimesema hapa wakati nazungumza, nimejaribu kuambia nikasema hivi, uongozi, pesa, kila kitu ni mapenzi ya Mungu, inakuwa si mapenzi yako. Wakati mwingine unaweza ukatumia nguvu nyingi, lakini kama Mwenyezi Mungu hajasema hutakuwa, huwezi kuwa. Lakini unaweza ukatumia hata nguvu kidogo, kama Mwenyezi Mungu amesema utakuwa, unakuwa. Waheshimiwa, kipindi kilichopita mimi nilifika hapa kwa mara ya kwanza. Mimi nimeingia kwenye uongozi huu. Wakati nakuja hapa mimi nilikuwa kama mfanyabiashara tu. Niliamua kumpa mkono Mheshimiwa Hamisi Suedi Kagasheki kwa sababu ya jinsi alivyokuwa akiwezesha jimbo letu. Mtu anapofanya mambo mazuri lazima useme hiki ni kizuri. Akifanya baya useme hiki baya. Mheshimiwa Hamisi Suedi Kagasheki, mbunge wetu mstaafu, hii wala haliwezi kupingika. Hata watoto atakayezaliwa atajua kwenye jimbo letu amefanya kazi gani. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Ilifika mahara Mheshimiwa Hamisi Suedi Kagasheki alituwekea mpaka gari ya kupeleka maiti, ikuwepo haikuwepo? Mheshimiwa Hamisi Kagasheki ilifika mahara alianzisha mambo ya mipira Jimbo Cup, si mwingine alikuwa ni Hamisi Suedi Kagasheki. Wakati huo huo mimi ninakuja huku kama mfanyabiashara, hawa vijana wangu hapa tuko nao na wengine mnaowaona sasa hivi wako vile, ni nguvu ya Hamisi Suedi Kagasheki. Kagasheki amefanya hata watu tumejulikana. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Sasa wakati mwingine lazima uwe na fadhila. Ukimzaa mtoto ikafika mahara ukaona umemfikisha mara ana fadhila, lazima angalia atakuwa na mashaka. Lakini ukitaka uongozi kuingia kwa fitina inakuwa si vizuri, lazima uwe makini sana. Sasa nataka niseme tu nifafanue kidogo, labda mwenzangu wengine labda waninukuru vibaya. Kipindi kilichopita nitasema tu kidogo muelewe. Mimi kipindi kilichopita ikatokea hivi, nataka nilifafanue. Ikatokea hivi, nikasoma clip moja iliyokuwa inamsema mimi, mtu mmoja anampigia Hamisi Suedi Kagasheki kwamba bwana tuharibu ligi ya bwana huyu ambayo ilikuwepo. Na mimi nilisoma ikaja kwangu hiyo ligi. Cha kwanza nikakuta pale kwenye clip ile imewekwa picha ya Mheshimiwa Hamisi Suedi Kagasheki, imewekwa na picha ya mtu mwingine. Kuja kuangalia, na huyu alikuwa ni kiongozi. Kuja kuangalia hii ni nini hii? Mimi ilibidi kwa sababu kiundani ikabidi nimuite huyu bwana. Nikamuita yule bwana, nikaja nikamuuliza, hii kitu ulichokuwa unakifanya kukituma kwenye wani kwa watu ilikuwa ina maana gani? Na mimi unaniingiza kwenye hii kitu? Nasema sasa. Akatamka bwana, mheshimiwa hapa diwani wetu ndiye aliyenipa hela ili nifanye hivi, si ndio bwana? Ili ligi iharibike, umeelewa bwana? Ili pesa hawana pesa za kulipa kwa kuwapa hawa vijana. Nataka niseme na leo akasema kitu gani hicho umekifanya? Tatizo ni mambo ya ligi haya ndio mnafikiana hivi. Kwa nini mfanye hivi? Mimi iliniuma sana. Mtu mzima kwenda kumdhalilisha mbele za watu haifai. Zile klipu zilitengenezwa mzee wangu, hata nikikuonyesha hapa, ili Kagasheki kwa watu waonekane ni mbovu. Na Kagasheki si lazima aje kuongoza hapa, lakini sio kumdhalilisha. Mnamdhalilisha mzee wa watu, kakosea nini? Watu wamemdhalilisha mzee mambo mengi. Mambo ya ubunge ni kitu kingine, itafika wakati mwingine hata kama mimi nakuwa nimekosea, lazima uwe na heshima kwa watu.
Na mzee, nataka niwaambie, hata ukimzaa mtoto ukamuona hajakuheshimu, nakuwa si vizuri. Inawezekana mtoto umemsomesha, umefika mara anakuja na kudharau mbele za watu.